Yes. Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV bana, asante sana kwa ambao unaifuatilia show. As I told you, nitakuwa niko na Refigah kutoka Kenya, Grandpa Records, miongoni mwa record label ambazo zilikuwa kubwa sana, nimekutajia miaka mitatu iliyopita na wakachukua likizo kidogo kwenye game, na this time he's back na amedondoka Tanzania kwa ajili ya kumtambulisha msanii mpya.
Yeah. Yeah. Eh. Mm. Yeah.
What happened? Hivi miaka 2006, 2016, 17, 18 mlikuwa miongoni mwa lebo kubwa sana sio tu Afrika Mashariki lakini pia Afrika.
18, 19.
Mliweza kutoa hits ambazo zilikuwa kubwa za kina Sosuun, za kina Kenrazy, umeona bana.
Yeah.
Uliwarudisha wasanii ambao walikuwa wamepotea kabisa. Na watu wakawa na matumaini kwamba at least rap, hip hop imerudi Kenya kupitia Grandpa Records. Then suddenly mkapotea.
Yes. Hatukupotea, boss. Kwanza nashukuru kufika Tanzania. It's an honor.
Karibu sana. Karibu sana.
Friday Night Live.
Yeah.
Nadhani hii ni mara yangu ya pili kutoka 2006.
2006, yeah? Yeah.
2006 ndo mwisho nilikuwa hapa.
Oh, yeah. Hatari sana.
No, it was 2013.
2013 wakati wa una maswali mengi, kwani wewe ni polisi?
2013. Kwani we ni polisi?
Ehe.
Hapo ndo tulikuwa hapa mwisho.
Ya na DNA.
Na kama kampuni always, hata ukiona the biggest companies in the world, kuna mahali inafika, ikifika rebranding na strategy, you take a break. You cannot be busy at the same time doing a strategy. Unapata? Kwanza especially hii ni creative business which is very competitive. Na ukiona, okay, East Africa, East Central Africa and some part of South Africa tulikuwa tumeestablish sana. So of course we wanted to extend our boundaries, na of course few challenges hapa na pale imekuwa, but we decided in 2017 tukiingia tukasema for now let's take a break. Let's take a break. Na tulichukua break from 2017, tumeanza Januari mwaka huu. Ndo tumeanza kazi rasmi.
Grandpa anamtambulisha kwa mara ya kwanza Miss Tony. Miss Tony, karibu kwenye show.
Ah, asante sana.
Mambo vipi sasa?
Nzuri sana, na relax.
Ah, mimi.
Relax eh?
Yes, napenda hii setup. So nice.
Oh, yeah.
Umependa setup eh?
Sana, inanifanya nasikia tu home.
We mtu wa vyombo sana.
Sana, mimi mtu wa live band nini.
Eh.
Eh.
Unaweza kutumia hii.
Afu kama una uhindi hivi kwa mbali. Una uhindi hivi kwa mbali. Eh?
Really?
Baba yako mama yako ndo Muhindi
Kiwewe, nilikudanganya hiyo.
au Mwarabu mama yako?
Mm.
Hapana, hapana. Mimi ni Mkenya 100%.
Ah, okay.
So Miss Tony, umemjuaje huyu jamaa?
Yeah.
Maana ni mtu wa Totos pia, so unaweza kuwa labda ni girlfriend wake kaamua kusupport tu, hata kuimba labda hujui, ana force tu uwe msanii.
Huyu.
Ulimjuaje Refigah?
Karibu aseme kitu. Nilimjua through mutual friends hapa, mtu Tanzania anaitwa Joseph Kusaga.
Okay.
Nilikuwa na dance ya Kofi. Mimi ni dancer, nilianza muziki as a dancer.
Okay.
So vile nilikuwa na dance ya Kofi, Kofi alileta Tanzania for a very big show.
Kofi, oh, Koffi Olomide.
Olomide. Koffi Olomide wa Congo. You know him? Unakaa umepotea kidogo.
Nakusikiliza.
Yeah, sasa vile alinileta, ndo huyo Kusaga alini introduce, akaniambia kuna mtu mzuri sana kutaka kazi. Nilikuwa nataka kuanza kuimba, nilikuwa nataka kuacha kudance.
Ndio.
Ndio akani advice vizuri, akaniambia huyu, this is the best man for you in Kenya.
Okay.
Yes.
That's great. Hii ni rekodi yako ya kwanza unafanya naye?
Naye yes, lakini tuko na zingine bado.
Ndio.
Yeah.
Yes, atatambulisha wimbo wake unaitwa Nyaga Nyaga Nyaga, the brand new video kutoka
Nyaga Nyaga. Yes.
Nyaga nyaga.
Grandpa Records. Tuiangalie hii video right now.
Yes.
Miss Tony.
King Fizo on the beat.
Yeah, ma chérie, nyaga nyaga, moyo wangu darling, elewa mimi nakutaka. Oh ma chérie, nyaga nyaga, moyo wangu darling, elewa mimi nakutaka. Anapendeza, anapendeza, pendeza, ukimwona utanielewa. Angalia kwa mbali na kutamani tu, ukikanyaga mali machoni kwako tu. You know that I'm loving you. Oh baby, so tell me what I gotta do. Oh yeah. Nisaidie kidogo, nipate na uwezo. Nisaidie kidogo, nipate maneno. Yeah. Ma chérie, nyaga nyaga, moyo wangu darling, elewa mimi nakutaka. Oh ma chérie, nyaga nyaga, moyo wangu darling, elewa mimi nakutaka.
Baby, I need you so. You're always on my mind, my soul, my heart, apple of my eye, yeah. Nisaidie kidogo, nipate na uwezo. Nisaidie kidogo, nipate maneno, yeah. Masheri, nyaga nyaga, moyo wangu dali, elewa mimi nakutaka. Oh masheri, nyaga nyaga, moyo wangu dali, elewa mimi nakutaka. Anapendeza, anapendeza, pendeza, ukimwona utanielewa. Yeba, Sokoto, mama, mama ye. Eba. Nichonge, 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 nichonge. Yeah. Tuonge, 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 tuonge. Mama eh. Hey, masheri, nyaga nyaga, moyo wangu dali, elewa mimi nakutaka. Oh masheri, nyaga nyaga, moyo wangu dali, elewa mimi nakutaka. Pendeza, pendeza, oh masheri,
Yes, anaitwa Miss Tony kutoka Kenya, kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV representing Grandpa Records, na Rafiki of course CEO wa Grandpa Records is in the building today kwa ajili ya kumtambulisha huyu msanii mpya anafanya media tour nchi tofauti Afrika, I mean Afrika Mashariki. Wana mmeenda wapi so far? Simu kuja Tanzania tu.
Tumekuwa Rwanda, no, tulianza Uganda, tukaenda Rwanda, tukarudi Kenya, sasa tuko Tanzania.
Okay, it's a big investment right now. What's your plan? Big investment na kwa msanii mmoja tu. Kwani plan ilikuwaje? Nilitegemea labda kama
Relax, wasanii ni wengi, lakini kila msanii lazima apewe their best. Hata kama wasanii ni wengi, kila mmoja apate their best, usiwape roborobo. Take it to the highest level possible.
Manager wa lebo kubwa kama wewe unapokuja Tanzania na unaangalia Bongo Flava na jinsi ambavyo wasanii na industry wanavyo invest kwenye Bongo Flava, unajifunza nini ambacho unaweza kukihamishia Kenya? Ukiangalia industry yetu ilivyokuwa kubwa ya muziki Tanzania, unajifunza nini ambacho unaweza kukipeleka Kenya kwa upande wa management lakini na investment pia?
Kile naweza nikasema, siwezi sema Bongo Flava as a whole. Kuna specific artist ambao wanafanya kazi nzuri na management yao inafanya kazi nzuri, but nadhani Tanzania ndio kuna mengi wanafaa kujifunza kwa Kenya. Yes.
Kama nini?
Unajua, do you know about the CMOs? Collective Management Organizations, ambayo ina collect royalties ya wasanii kwa radio stations, TV, barber shops, maduka, aeroplane, hotel.
Sasa hiyo si ndio imeua airplay ya mziki wa Kenya kwenye media yenu?
Relax.
Ndio maana lakini mziki wa Kenya hauchezwi kiasi hicho kwenye media yenu kwa sababu ya royalties.
Ngoja, tumekuwa nao zaidi ya miaka 10. Relax, relax. Ngoja, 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 ngoja. Wewe unabaki kwa Facebook, unasoma comments ambazo haziko. Boss, mziki wa East Africa ni mziki wa East Africa. When Tanzania is doing good in Kenya, it's just East Africa. It's keep on shifting. Waelewa?
Tuna muda wa kuliongelea ile kwa sababu nadhani hii ni issue ya msingi sana unaizungumza wewe kama meneja.
Play Kenyan music.
Yes.
Naomba labda tuelewane.
Yes.
Labda tuelewane kidogo.
Yes.
Kuna tafsiri ambayo wasanii wa Kenya wanaisema na tunakutana nayo kila siku Kenya kwamba muziki wao hauchezwi sana kwenye radio na kwenye TV kwa sababu vituo havina hizo pesa za kulipa hizo royalties.
Yeah. Aha. Yes. No, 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 no.
Ndio maana nielewe vizuri. Ndio maana sometimes muziki wa Kenya haupati airplay ya kutosha. Na ni kitu ambacho wanakilalamikia kwa sababu mwanangu mimi kwa misingi Kenya ungekuwa Kenyan music radio zote, mbona radio za Kenya zinacheza muziki wa nje zaidi?
Sasa tuelewane kitu moja, tuelewane kitu moja. Sam, chukua kila kalamu na kitabu na kalamu.
So wewe niambie leo.
Chukua kalamu na kitabu. Nyimbo zote, hata wasanii wa Tanzania ambao wako na publishers ndani ya Kenya, when their music plays, wanalipwa.
Kenya.
Wale wasanii wa America, they have some collective management organization represent them in each and every country in the world.
Hiyo imeongeza airplay ya muziki wa Kenya au imepunguza?
Mimi nakwambia, sikiza hiyo, kila hata ucheze Nigeria, ucheze muziki gani, utalipia.
Okay. Hamna shida.
Kulipia inalipiwa.
Imeongeza promo ya muziki wa Kenya au imepunguza?
Unajua ilianza lini?
Mimi
It's been there for 15 years. Nisikilize, it's been there for 15 years na wasanii wamekuwa wakilipwa check nzuri sana. Na ukisikia mambo ya Play KE Music, hiyo ni hashtag ambayo ilianzwa tu na watu wachache online kusukuma Play KE Music. Eh? Si ati ni kama mziki ya Kenya haichezwi. Mziki ya Kenya inachezwa, but it's seasonal. Hiyo Play KE Music ilitokana na nini? Because Grandpa Records took a break. During Grandpa Records reign, there was no Play KE Music. Come on, we are dominating 60% of Kenyan music industry. Yes. We took a break, that's why watu wakajipata pabaya.
So, mimi narudi kwenye swali langu.
Yes.
Narudi kwenye swali langu.
Yes, rudi kwenye swali lako.
Wasanii wanalipwa kutokana na mziki wao kuchezwa kwenye radio.
Yes, radio na TV.
Je, hiyo system ilifanya mziki wao uongezeke kuchezwa kwenye media au ulipungua?
Yeah. Mziki umekuwa ukichezwa. Ilizidi kwa sababu gani? Kwa sababu hata utoe ya Kenya ucheze ya Nigeria bado utalipa pesa, itatoka itaenda nje Nigeria.
Ndio.
Pesa inalipiwa kila mziki ambayo inachezwa Kenya, since kuna collective management organization, iwe ni ya America, itakolektiwa, itapeanwa to their publishing companies.
Ah, okay.
So hakuna mziki haya inakosa kulipiwa Kenya. So Tanzania, you need to learn this from Kenya. You need to put, wanaitwa BASATA. Yes, BASATA, you need to start collecting money from East Africa Radio and EastAfricaTV. Yes, artists need to make money, sio kuperform tu mguu ikivunjika utatoa pesa wapi, boss?
Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV.
Yeah.
Tulikuwa tunamtambulisha Miss Tony na nadhani alichokuwa nakizungumzia Refigah ni miongoni mwa issues ambazo zilikuwa zinadiskasiwa sana online kwamba jambo kama hilo likija, of course, kuna watu ambao ngoma zao zitasikia kwa sababu labda hazina viwango pia vya kuchezwa kwenye radio. So msanii anaenda karekodi ngoma, radio inaweza kumwambia ngoma yako haina kiwango cha kupata airplay kwetu, ndio maana haichezwi. So mwisho wa siku radio zitachezwa kucheza ngoma za wasanii wengine kwa sababu ya hiyo sababu na kutoa pesa kwa quality ya ngoma ambayo haina kiwango hicho. So mwisho wa siku itafanya Bongo Flava isichezwe sana kwenye radio kutokana na ngoma nyingi hazina kiwango cha kwenda hewani.
Hiyo ni excuse utatafuta kwa maana hutaki kutoa pesa.
Exactly.
Boss, kama unaicheza saa hii inamaanisha ina kiwango na wafuasi wako wanaisikiza, wanaifuatilia.
Unaisikiliza.
So nasema haina ubaya yote. Hiyo ni njia ambayo mnaweza mkainua sanaa Tanzania. Kwa maana Kenya, sitakudanganya, tuko na challenges kidogo ndani ya Music Copyright Society of Kenya, but no, hiyo challenge, no, MCSK, but hiyo challenges haijatokana na mambo ya kucheza mziki wa Kenya.
Hiyo MS Yeah. Yeah.
Challenges imetokana na some few corrupt individuals ambao wako ndani ya hiyo organization.
Yeah, organization.
Kwa maana in a year MCSK inaweza collect up to 600 million Kenyan shillings kutoka kwa maredio na ma TV.
Kutoka maredio na TV.
So hiyo ikiingia Tanzania, wasanii wengi kwanza wa kizamani watafaulu sana kwa sababu wana golden hits.
Una golden hits.
Yes.
Bana, tulikuwa tunamtambulisha Miss Tony kutoka Grandpa Records. Miss Tony, can you take this mic? Umekaribisha sana Tanzania, unaweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamependa muziki wako, wamekupenda wewe kama msanii.
Nataka kuwashukuru, kuambia asante sana kunisupport. Tanzania imenisupport from day one. Nataka kuambia thank you so much. Endeleeni kusupport Miss Tony. Miss Tony dada yenu, nimetoka UK all the way to Tanzania just for you guys to know Miss Tony ni nani. Nataka tupeleke our East African music to the world. Sitaki ishe hapa. This is what my mission is. So thank you so much for supporting me. Na mnaweza nipata Instagram @mistony_, Facebook Miss Tony Official, Twitter Miss Tony Official, YouTube Miss Tony. Miss Tony ni MISTONY.
Yes, so mcheck right now on Instagram kupitia Miss Tony underscore. Miss Tony Refigah, asanteni sana kuja kwenye show.
Yes.
Hii ni Friday Night Live on East Africa TV and East Africa Radio.
Thank you. Thank you. Yes.